Katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Nyamagana mkoani Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mariam Misanga ameiomba serikali kutazama upya ratiba za wanafunzi za kuingia shuleni na kutoka ili kuwafanya wanafunzi kupata muda wa kutosha wa kuhudhuria masomo ya dini ikiwemo madrasa kwa watoto wa Kiislamu, lakini pia mafundisho mengine kwa dini za Kikristo, hali ambayo ameitaja kuwa itawajengea watoto uwezo wa kiimani na kuwa na hofu ya Mungu ili kuepukana na vitendo vya ukatili vinavyoweza kuendelea ikiwemo ukatili wa kijinsia ambao unahusishwa kwa sasa na masuala ya ulawiti kwa watoto wa kiume pamoja na vitendo vya ushoga.
Kama katibu wa jumuiya hii ya wazazi wilaya Nyamagana, nitoe wito kwa wazazi wenzangu, tusiwe bize sana kutafuta maisha, yani kwamba mwanamke unaamka asubuhi unarudi saa 12 unarudi saa 4 za usiku, hujui mtoto wako ikoje, hujui mtoto wako changamoto gani kakutana nazo, uko bize kutafuta fedha. Natoa wito kwa wazazi wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye misingi ya kuwalea watoto wetu sisi wenyewe, tusiwategemee wadada wa kazi, tuwaangalie, tushirikiane na walimu katika malezi ya hao watoto. Lakini na sisi jamii ambayo ina sisi kama watu wazima pia tujiangalie pia wapi tunakosea. Leo unapokuja unamlawiti wewe mtu mzima kabisa, unaenda kumlawiti mtoto mdogo, yani maana yake ni nini? Maadili haya tumeyatoa wapi? Kwa hiyo kupitia hili janga kubwa ambalo la sasa hivi la ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wetu hao wa kiume, kwa kweli inakera. Nitoe wito kwa wazazi, walezi, tuhakikishe tunawakagua watoto wetu wanaporudi mashuleni, tupate muda wa kukaa nao, kuongea nao. Lakini pia ni shauri serikali, kutokana na janga hili limeshakuwa kubwa, basi ione namna gani ya kurudisha vipindi nyuma. Mfano, watoto wanaingia saa 12 asubuhi, wanarudi saa 12 jioni. Mzazi yuko bize, huyu mtoto analelewa na nani hapo? Lakini wakirudishiwa muda, mfano akatoka saa 8, saa 8 hii mpaka saa 12 mtoto ana uwezo. Kwa Waislamu mtoto akaenda madrasa, kwa Wakristo watoto akaenda kujifunza dini kule.
Tunaiomba serikali sasa ikae iangalie muda watoto waende shuleni, lakini muda unaobaki iwe kama zamani. Maana zamani sisi tumelelewa, unaenda shuleni ikifika saa 10:30 ukishatoka shuleni basi unaenda madrasa. Ukitoka madrasa, kwa wale Waislamu wanaenda madrasa, kwa wale Wakristo wanaenda kwenye vigango vyao kupata masomo ya kiimani. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana, lakini watoto sasa hivi wanakuwa hawajui dini. Hajui dini yake ya Kikristu, hajui dini yake ya Kiislamu, ili mradi tu anajua elimu ya kawaida basi. Kwa hiyo hata akiambiwa bana kufanya ulawiti au kufanya ushoga ni ubaya, yeye anafikiri ni fashion. Kwa hiyo wakiona na sasa hivi ni utandawazi, wanafikiri kwamba yale ma YouTube manini yanaonyesha fashion, kumbe yanaonyesha vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iongee na maafisa wake elimu, iweke taratibu zake vizuri katika upande wa elimu, ili watoto sasa wapate muda wa kwenda kwenye dini, wapate muda wa kwenda shuleni. Kwa hiyo ndio hiyo tunaiomba serikali katika kongamano letu hii, tumefikia kwamba hatua serikali sasa itusikilize na sisi wananchi. Watoto wapate muda wa kusoma masomo ya dini, walimu wawape muda, wasikae nao toka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Hiyo ndio sababu kubwa sana ya chanzo cha ulawiti. Wanakutana njiani na watu wabaya, mtoto katoka shuleni njaa inamuuma, hana chakula, hana nini, anakutana na mtu anampa jojo, anampa mkate, anampa nini, lakini anampeleka kwenye vichaka, anamfanyia vitendo vibaya. Tunaomba serikali isikie kilio hichi na ichukue utaratibu sasa, ichukue hatua. Serikali ikianza kuchukua hatua, maana itatusaidia sisi wananchi. Ili tatizo inawezekana likaisha kabisa.
Jamii yetu kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kila mmoja ajitambue na kila mmoja kama mzazi afanye nafasi yake. Ndiyo maana tumeamua tuwaite watu wote, jinsia zote na kutoa elimu hii, ili unaporudi ngazi ya familia yako, hebu kaa uongee na watoto wako. Pengine mtoto hajui kitu hiki ni kibaya, kwa sababu tayari kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii. Hivyo ndivyo maana tumeamua tuanze na wazazi sisi wenyewe, tupeane elimu. Tunapokutana hii changamoto tuchukue hatua gani za haraka, kwa sababu mzazi ndio sehemu kubwa ya malezi au familia ndio sehemu kubwa ya malezi. Tukianzia kwenye familia, tukaenda kwenye mashule na kwingine kote, naamini tatizo hili litatokomea. Lakini pia Serikali kama serikali itusaidie katika kutengeneza sheria kali, at least itapunguza kama tulivyofanya kwa mtoto wa kike, maana sasa imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa watoto wa kiume.